Ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa kwa msanii Chino Wanaman akiwa anatimiza miaka 30 tangu amedrop duniani, au sio? So Chino ameachia hiki hapa kionjo cha ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha of course Nay wa Mitego. Nay anaonekana hapa wakiwa studio, au sio? Lakini pia Chino ameandika ujumbe mrefu sana akiwa amesindikiza na clip hiyo hapo ambayo inaonekana wako studio, kuna ngoma ambayo inapikwa hapa, au sio? Rais wa kitaa amekutana na mtoto wa kitaa, umeelewa vizuri eh? So of course ukisikiliza ngoma ni ngoma fulani ambayo inazungumzia hustling na vitu kama hivyo. Watoto wa kitaa ndio maisha yetu, maisha ambayo yanazungumzwa humu kwenye huu hapa wimbo ni kwamba Chino anaamka asubuhi, anasikiliza simu kutokea nyumbani kwao, mara mtoto kameza pete, umeona bana, alafu yeye mfukoni hana kitu. Ndiyo maisha ya watoto wa kitaa hayo, pilika pilika, mbilinge mbilinge, hustling, kula katikati ya asubuhi na mchana, ikiwezekana ni mlo mmoja tu, umeelewa vizuri. So ndo hivyo Chino ameandika hiki hapa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Happy birthday to me. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kiukweli namshukuru Mungu sana kufikisha miaka 30 kwanza. Pili, na furaha kuweza kupewa nafasi ya uhai mpaka wakati huu, maana kuna mengi sana nimeyapitia na yametokea kwenye maisha yangu, nanyi mkiwa mashahidi. Niliweza kupata ajali mbaya sana nikiwa nimekaa siti ya mbele. Ile moment ipo mpaka leo kwenye kichwa changu, na sijui nimemtendea kipi kizuri zaidi Mungu wangu kiasi cha kuokoa maisha yangu na kunilinda kwenye matatizo mengi sana. Sijui kwa sababu napenda watu, sina roho ya choyo, sina roho ya kisasi, sijui kukasirika kwa sababu ya roho yangu iliyojaa upendo, huruma kupita kiasi na kuweza kusamehe kwa kila ninachofanyiwa na watu 9-10. Asante sana Mungu wangu kwa sababu wewe ndio ulioniumba na kuamuru nije duniani kwa njia ya umaskini. So kuna watu wanaona sistahili kuwa hapa kwa sababu ya njia zangu na hasira za kuendelea kupambania maisha yangu. Kuna wengine nao wamegeuka mamluki na kusahau wema wangu zaidi. Vibaya vya kutengenezwa vinasambaa zaidi kuliko mema ninayoyafanya. Asante sana, asante. Nimeyapokea yote kwa sababu wewe ndio ulionifanya niwe hapa leo, na sisi ndio watoto wa kitaa. Tumeshazoea changamoto lakini bado tuna force na kuzaliwa masikini sio sababu na wewe ufe maskini. Tunaendelea kuforce wanaume. Hashtag brand new join kwa mwaka huu 2025 hashtag akaweka alama ya kushukuru hapo, akamtagi Nay wa Mitego au vipi? So kwenye hapa clip wako studio na vitu kama hivyo. Dude ni kali kweli kweli, dude linapikwa hapo au vipi? Huko chini Wanaman, huko Nay the True Boy. Of course sio piano, ni ngoma fulani hivi ambayo ya kiharakati zaidi, ni ngoma ambayo inamzungumza ama inawazungumza watoto wa kitaa, watoto ambao wamezaliwa masikini, watoto ambao wanahakikisha wanatumia kile ambacho Mungu amewajalia kukiweka ndani yao na kubadilisha maisha kuwa maisha fulani hivi ambayo watu hawakuyategemea ambapo yatatokea kwao, ama kuyabadilisha, kufanya maisha ama kuhakikisha wanafikia zile ndoto ambazo walikuwa wanazipigania, walikuwa wanaziota. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Amekuja Tommy Flavour aka comment hapa akaandika Wanaman, wanasema dude kama dude, wanasema happy birthday my bro, wanasema more life, more money Chino, wanasema more life more wins uncle, wanasema enjoy your day family, wanasema family, wanasema big boss live long, wanasema happy birthday Chino, Mungu akupe umri mrefu, wanasema happy birthday bro, Mungu akupe maisha marefu. Huyu anasema mwamposa wetu wa Ifakara, B-Day brother, kupitia B-Day yako leo. Kumbuka Chino homecoming iwe kila mwaka na dunia nzima ijue.
Huyu anasema mziki mzuri. Huyu anasema Chino mzee wa insha. Ukiwa anasema happy birthday big brother, umeelewa vizuri. Huyu anasema uncle, tunaondoka nalo hilo huku tuna kata keki, au sio? Huyu anasema hustler was born today. Huyu anasema da, kuna ngoma zinaimbwa ukutani nazo, unapitia kitu fulani lazima machozi ya kutoke. Of course, comment ya jamaa ina reflect ngoma ya Chino. Ukisikiliza hii hapa ngoma ni ngoma fulani ambayo kama maisha haya unayapitia, kama wewe ni mtoto wa kitaa una aso, umeelewa vizuri, kuna mambo mengi yanaingia hapo katikati yanakupa stress au una hela, umeelewa vizuri, lakini labda unakuta nyumbani unapigiwa simu wakati hujapata chochote, umeelewa vizuri, nyumbani pia wanakutegemea wewe na vitu kama hivyo, umeelewa. So jamaa anazungumza kwamba kuna ngoma ambayo unaweza ukawa unaisikiliza alafu inagusa maisha yako moja kwa moja. Ni moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi, of course naweza nikatolea mfano wasanii wa Marekani wanakitumia sana, yale maisha yao ambayo wameyaishi wanaimba kupitia muziki wao, na ndio maana muziki wao unabeba hisia sana. Huyu anasema enjoy uncle, huna baya mwanangu. Huyu anasema my brother Chino Kid, the day that you have been waiting for is finally here, the day of celebrations and fun, the day of smiles and sweets. I wish you birthday full of joy and happiness. May you make sweet and special memories the day and enjoy it to the fullest. May the light of luck and glory always shine on you. Pamoja sana my family, huna baya. Huyu kamwandikia ujumbe fulani hivi mzuri kweli kweli. Anamwambia siku ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu hatimaye imefika. So leo ni siku yako muhimu, inatakiwa uenjoy, inatakiwa ufurahi, umeelewa vizuri, inatakiwa uwe na tabasamu fulani hivi ambalo lina akisi kile ambacho kilichoko ndani yako. Anamtakia hapa heri ya siku yake ya kuzaliwa, umeelewa vizuri, na amemwambia hakikisha unatengeneza kumbukumbu muhimu sana kwenye siku yako ya leo, na anamtakia mianga yote ama milango yote ya bahati ifunguke, lakini pia Chino azidi kushine, azidi kung'aa, umeelewa vizuri. So comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Ndio hivyo. Kwa hiyo dude jipya hili hapa sijajua kama litaachiwa leo ama litatoka lini, ama ataiachia leo kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa, lakini ndio hivyo. Hiyo ndiyo ambayo Chino Wanaman anakuja nayo akiwa amemshirikisha Nay wa Mitego. Of course Nay wa Mitego amekuwa ni mwana ambaye anafanya ngoma za harakati. So mpaka kujump kwenye hii hapa track, basi ni ngoma fulani vile la harakati na lina inspire watu kufanya kile ambacho wanakiamini siku moja watakitimiza. Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.